Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa ni bidada, na huyu bidada bwana inasemekana kwamba ni mwigizaji ambaye watu wengi tu wanamfahamu hapa Bongo. Ametoa mchango wake wa mawazo kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kati ya Diamond na Harmonize. Nataka umsikilize hapa, tuko naye kwenye line, anafahamika kwa jina la Official Queen, wanaitwa Queen Kalindo Official. So huyu bidada bwana amezungumza hapa kuhusiana na hii issue ambayo imekuwa ikiendelea katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti kwenye upande wa kazi. Tunajua kwamba hapa Bongo bwana kuna ushindani mkubwa sana kati ya Harmonize na Diamond Platnumz. Sasa yeye pia amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na ushindani huo na nini yeye anachoona kinachoendelea kuhusiana na hii issue. Hebu kwanza tumsikilize and then tuendelee.
Let's not pretend like we all don't know that. The only time that Harmonize and a trend or Harmonize is doing something is when he talks about Diamond, and he knows that. That is all career. Career yake yote imebase kwa Diamond Platnumz. It has been like that since he came to the game, and it is still like that. Like for him to do something, and I'm not a hater, but or anything like that. I'm just stating facts. But kwake yeye lazima amwongelee Nasib, lazima amwongelee Diamond ili career yake iende, ila maisha yake, ili mziki wake uende. But otherwise, if someone could tell me now ni mziki gani Harmonize ametoa, nitajie three songs ambazo Harmonize ametoa tangu ametoka WCB ambazo zina hata 30 million viewers YouTube, nitajie. Nothing. But the only time yeye amekaa ni kumwattack Diamond, to say something about Diamond, to make Diamond like a bad person, like a bad guy. Akaenda.
Umeona? So hivyo ndivyo huyu bidada amesema. Yaani yeye point yake imebezi zaidi kwenye upande wa views huko YouTube. Anadai kwamba Harmonize amekuwa akimzungumzia Diamond ili mziki wake uende. Hiyo ni moja, hicho kitu ambacho amekizungumza, labda kama Kiingereza kimekuchanganya, ndo hicho kitu ambacho alikuwa anakielezea hapo huyu bidada kwamba ili mziki wa Harmonize uweze kwenda mjini anamzungumzia Diamond. Lakini vile vile ni kwamba anadai kwamba Harmonize tokea alipotoka WCB hajatoa ngoma yoyote ile. Harmonize hajatoa ngoma yoyote ile ambayo imefikisha views milioni 30 huko YouTube. Yaani ngoma zake zote ambazo amezitoa Harmonize baada ya kutoka katika lebo ya WCB ni kwamba hazijafika milioni 30. Na ndio maana anasema kwamba Harmonize bwana anamtegemea Diamond, yani anategemea kumzungumzia Diamond ili aweze kupata ile airtime. Umeona? So hicho ndo kitu ambacho huyu bidada alikuwa anakizungumzia hapo. Kama ulikuwa hujaelewa bwana, hicho ndo kitu ambacho alikuwa amekilenga. Lakini watu sasa bwana wamekuja kuweka comment zao, na huyu bidada kusema ule ukweli tu katika comment section huko ameyakoga matusi ya kutosha kutoka kwa wabongo, maana wabongo bwana wameona kama vile amewazogoa kweli kusema kwamba Harmonize anamtegemea Diamond ili kazi zake ziende, ndio maana anamzungumzia. Anasema kwamba Harmonize anamzungumzia Diamond ili kazi zake ziende, na pia vile vile hajawahi kutoa ngoma kali ambayo imefikisha zaidi ya views milioni 30 huko YouTube tokea alivyotoka WCB. Umeona?
Let's not pretend like we all don't know that. The only time that Harmonize and a trend or Harmonize is doing something is when he talks about Diamond, and he knows that. That is all career. Career yake yote imebase kwa Diamond Platnumz. It has been like that since he came to the game, and it is still like that. Like for him to do something, and I'm not a hater, but or anything like that. I'm just stating facts. But kwake yeye lazima amwongelee Nasib, lazima amwongelee Diamond ili career yake iende, ila maisha yake, ili mziki wake uende. But otherwise, if someone could tell me now ni mziki gani Harmonize ametoa, nitajie three songs ambazo Harmonize ametoa tangu ametoka WCB ambazo zina hata 30 million viewers YouTube, nitajie. Nothing. But the only time yeye
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Na hii video bwana imesambaa huko mitandaoni na watu wamekuja kuweka maoni yao kwa wadau ambao wameguswa au wameelewa kitu ambacho kimezungumzwa hapo, ni kwamba wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu mwingine hapa amekuja kusema kwamba, kuna mtu ambaye anaitwa Skin Boy Music amesema kwamba bwana dem mwenyewe anafanana na dem mwenyewe hafanani na hajui kuoga, alafu anaanza kumwongelea tembo, alafu instead ya kusema him anasema she.
Huyu demu hamna kitu kabisa. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, watu wenye akili kubwa siku zote husikiliza pande mbili. Kweli bwana, haiwezekani Hamo awe perfect tu yeye, ina maana kwamba hajawahi kumkosea Simba. Hata mimi mwenyewe siamini hilo, itakuwa snitch tu huyo Harmonize. Kwa mtu amesema kwamba why people care about YouTube views only one while he has good numbers on other streaming platform like Boomplay, Audiomack, Spotify and Apple Music. Huyu anaitwa Eriki amekuja kuuliza hivyo, amesema kwamba kwa nini watu wanajali sana kuhusiana na views wa YouTube peke yake wakati huyu Harmonize anakimbiza katika mitandao mingine ya kustream music kama vile Boomplay, Audiomack, Spotify na Apple Music. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba tatizo Tanzania tukishahisi tunajua Kiingereza, tunaongea, tunajua na tumemaliza kabisa. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba huyu dada ameongea upuuzi mtupu, hana lolote. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana Diamond hawezi kuwa na bifu na Kilaza. Kwa mtu amesema Makonde, amesema kwamba wa Makonde wote watakasirika leo. Kwa mtu amesema kwa hiyo yeye Domo huwa hamwataki huyo Diamond. Juzi juzi tu hapa alikuwa anatafuta kiki hadi akasema kwamba Range ni gari la kike. Yeah, of course hii pia ni moja kati ya point ambazo kama huyu dada amesema kwamba Harmonize anamzungumzia Diamond, hapana, kwa sababu Diamond juzi tu hapa kweli alizungumza kujibu ile statement ya Harmonize huko zamani aliposema kwamba kama una Range usiongee naye. Ni kwamba Diamond akajaga akaposti akasema kwamba baada ya Zuchu kununua Range akasema kwamba Range amezirasimisha kwamba ni gari za wadada wapambanaji hapa Bongo. Lakini hakuishi hapo, akasema kwamba kama pia gari zako hazijaandikwa plate number, jina, basi usiongee na yeye. Watu wakaanza kusema kwamba inaonekana kama vile Diamond ana force bifu na Harmonize sasa hivi. Haya bwana, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana sasa kaona maoni yake ya Kiingereza ndio yana maana sana. Huyu anaitwa Kadabra amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba okay, ameongea ukweli mtupu. Kwa mtu anaitwa Natasha amekuja amesema kwamba bwana sasa Harmonize ni she kaenda kasikie, aende zake huko. Kwa mtu mwingine anasema bwana sasa mbona anaongelea gizani na miwani yake kama paka chongo, ameuliza hivyo. Kwa mtu ambaye amekuja kudondosha, wengine hapa amekuja kudondosha matusi tu, siwezi kusoma. Kuna mtu anasema bwana yani 2023 still tunapima ukubwa wa wimbo kwa kupitia YouTube views. Huyu amekuja kuuliza hivyo pia kupitia hiyo point ambayo dada ameitumia kwamba Harmonize hajafikisha views milioni 30 katika ngoma yoyote ile ambayo ameitoa tokea alipotoka WCB. So yeye amekuja kusema kwamba kwa mwaka huu pia 2023 watu bado mnapima ukubwa wa msanii kutokana na YouTube views, ameuliza hivyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa ukiwa kama mdau, hebu tuwekee na wewe pia maoni yako kuhusiana na hiki kitu ambacho nimekusikilizisha leo. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.